Kwenye maisha bana, kuna mambo mengi. Unapotaka kufanikiwa, kuna vitu vingi vya kuzingatia. Kuna mambo huwa tunajiuliza kama vijana, ufanye vitu gani ili uweze kufikia malengo unayohitaji. Ziko sheria mbalimbali za kuzingatia. Ufanye nini? 1, 2, 3, ufanye nini? ABC, kuhakikisha unafikia mafanikio yale unayohitaji. Iko sheria hii inaitwa sheria ya fidia. Sheria ya fidia ni sheria nzuri sana kwa kijana yeyote anayetafuta maisha kuweza kuifahamu kabla hajapiga hatua yoyote katika maisha. Hii sheria inamsaidia mtu kuweza kutambua unapotaka kufanikiwa katika maisha unahitaji kuwa mtu wa aina gani. Unapotaka kufanikiwa katika maisha unahitaji kupitia nini na nini. Unapotaka kutusua kwenye maisha vitu gani ni vya msingi kuzingatia. Sheria ya fidia inasema hivi: kiasi cha pesa unachoingiza ni sawa na umuhimu wa kile unachokifanya, uwezo wako wa kukifanya na ugumu wa watu kupata mbadala wako. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwenye maisha chochote kile unachokifanya utalipwa kulingana na thamani yako. Ndio maana hata watu wanapokuwa kwenye kampuni fulani wanafanya kazi, kile ambacho mtu meneja analipwa, kuna meneja mkubwa wake analipwa zaidi, kuna supervisor sio analipwa zaidi, kuna MD analipwa zaidi, ni kwa sababu kuna uthamani ambao hawa watu wanakuwa wanapewa. Vivyo hivyo kwenye falsafa za maisha, watu ambao wanaweza kutatua matatizo makubwa kwenye jamii ndio watu ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi. Kwa mfano, tunajua kabisa kuna changamoto kubwa kubwa kwenye jamii zetu. Kwa mfano, kuna changamoto za magonjwa kama kisukari, kuna changamoto za watu kuwa wanene, wanashindwa kupunguza uzito. Manake kila unavyoweza kupunguza tatizo la watu, maana yake unakuwa rewarded, manake unalipwa vizuri zaidi. Manake sheria inasema kwamba chochote unachokifanya katika maisha yako, katika ili kiweze kukuingizia pesa, uweze kutengeneza maisha, manake umuhimu wa hicho unachokifanya ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakupa thamani na kukuongezea kiasi cha pesa ambacho unalipwa. Lakini kitu cha pili ni uwezo wako wewe wa kudeliver. Ni uwezo wa kudeliver. Tunapozungumzia umuhimu hapa kwenye kipengele cha kwanza, maana yake kuna vitu vingi vizuri sana ambavyo vinafanyika. Unaweza kuwa unafanya kitu kizuri kabisa, kinavutia, yani ukimwelezea mtu amazing, lakini kina umuhimu. Watu wanahitaji, kuna need ya hicho kitu kwenye jamii. Manake pale ambapo unasaidia kugusa matatizo ya watu, kuwasaidia watu kuongeza furaha, kuwasaidia watu kupunguza machungu, kuwasaidia watu kuweza kuongeza muda na thamani katika maisha yao, ndipo thamani yako inaongezeka. Kwa hiyo hakikisha kile unachokifanya kina umuhimu mkubwa kwenye maisha ya watu. Manake it's not about you, it's not about the business, it's not about the product. Sio, haihusiani kabisa na kile ambacho unakifanya na huduma unazotoa, lakini ni umuhimu wa hicho unachokifanya kwenye kutatua ama umuhimu wa hicho unachokifanya kwenye maisha ya wateja wako. Kipengele cha pili ni uwezo wako sasa wa kudeliver thamani. Kwa sababu kitu kinaweza kuwa ni kile kile, labda tunazungumzia namna ya kuwasaidia watu kupunguza uzito, lakini kuna 1, 2, 3, 4, 5. Hao watu wote watano wanafanya kazi hiyo moja, lakini kuna mtu ambaye ndio ana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kutekeleza hicho kitu. Hapo tunazungumzia uwezo wa kudeliver value. Baada ya uwezo tunakuja kuangalia sasa, je, unaweza kuwa repressed? Manake kadri ambavyo unakuwa ni mgumu kuweza kupata mbadala wako, ndivyo ambavyo thamani yako inazidi kuwa juu. Ndio maana sheria yetu inatuambia kiasi cha pesa ambacho utakuwa unaingiza ni sawa kabisa na umuhimu wa kile ambacho unakifanya, uwezo wako wa kuweza kukifanya hicho kitu, lakini pia ugumu wa watu kupata mbadala wako. Maanake hii sheria ya compensation, the law of compensation, ambayo inaitwa sheria ya fidia kwa Kiswahili, ni sheria ambayo inakufungua, inakuonyesha njia kwamba haiwezekani kwenye dunia hii ukalipwa thamani kubwa kama hiyo value hujaitengeneza kwenye maisha yako. Kwa ni lazima ujitengeneze kuwa mtu ambaye ana thamani kubwa. Ni lazima ujitengeneze kwanza, ujibrand. Ndio maana wasanii, unaweza kukuta msanii hana pesa kabisa, lakini ana gari kali, anavaa vizuri, yani anaishi nyumba nzuri, kapanga na nini. Sio kwamba anafanya maonyesho, hapana. Kuna thamani fulani anaitengeneza, kuna value fulani ambayo anataka kukuonyesha wewe. Juzi hapo utasikia Diamond amenunua sijui helicopter, sijui kanunua ndege, mara unasikia sijui anataka kufungua kampuni la ndege. Inawezekana kabisa hayo mambo yote sio ya kweli, ama inawezekana kweli vitu amevinunua, na inawezekana amevinunua sio vitumie, lakini kuna value fulani anaiongeza. Kwa hiyo maana yake baada ya muda kidogo kuweza kumchukua Diamond afanye show Kwenye tukio lako, utalazimika kulipa zaidi. Kumuita kwenye shughuli yako maana yake utalipa zaidi kwa sababu thamani yake inazidi kupanda, thamani yake iko juu. Ndio maana hadithi ya sheria ya fidia kwamba ule uwezo wako, namna ambavyo umejitengeneza, namna ambavyo umejibrandi, hicho kitu kitakuwa reflected kwenye pesa na kila kitu ambacho unaingiza kwenye maisha. Na maana sheria inatuambia kiasi cha pesa unachoingiza ni sawa na umuhimu wa kile unachokifanya, uwezo wako wa kukifanya na ugumu wa watu kupata mbadala wako. Hivyo basi, kwa kila kijana yeyote ambaye anatafuta maisha, ambaye anataka kujijenga na kujiboresha aweze kufika katika level fulani ya maisha, kuna hatua za kupitia. Hatua mojawapo ni kuhakikisha unalipa gharama ya kile ambacho unahitaji kukifikia. Upige mwingi hasa katika mazoezi, jifunze kwa dhati, jifunze zaidi ili uweze kutengeneza thamani yako juu na watu waje wakufidie kwa kukulipa vizuri zaidi. Chao.